Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel. It has been long, long, long kabla nikuwe kwa hii YouTube channel. Guys, niliwaambia si promise kitu hii mwaka. Eh? Si promise kitu but tutafanya content. Okay? Tumeamua kufanya content and today niko hapa shambani. Lakini kama wewe ni mgeni kwa hii YouTube channel, make sure you subscribe to this YouTube channel. Kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe to this YouTube channel. Unajua the Softy's Family is back. Na tumerudi bila wasiwasi, bila ngwere, bila chochote, tumerudi. Na kama wewe ni mwenyeji wa hii YouTube channel, make sure you support Bernard Softy by watching my videos hapa. I'm the host, Bernard Softy. Okay? So leo tuko maeneo ya shambani na leo tunafanya kitu ambayo sijawahi fanya maisha yangu yote. Imagine ukifanya kitu ambayo hujawahi fanya maisha yako yote, eh? And today I start a business in farming, eh? Farming business. Leo, kuanzia leo nataka kufanya business ya farming, okay? Na tunaanza leo na kupanda what is called watermelon. So tuko hapa, I'm sorry sikuonyesha tukianza kuprepare hii shamba. Tukuonyesha hii shamba. Unaona huku tumelima. Tulianza kuprepare hapa 2 days ago. Tumelima. Hii inaitangwa kwanza kusafisha shamba, kusafisha shamba. So my plan right now is to plant watermelons. Sijawahi fanya hivi. It is my first time I'm doing this. I don't know how it is going to be, but make sure you watch the Softy's Family YouTube channel ndio uweze kuona the progress and the progress of it all. So kitu ya kwanza ilikuwa kusafisha hii shamba, unatoa misitu, unatoa zinaitangwa aje? Misitu unatoa. Alafu kitu ya pili unakuja unalima na ng'ombe. Huku tunalimanga na ng'ombe, na I hope naweza pata ka clip kadogo ka ng'ombe zikilima niwaoneshe venye ng'ombe zinalima. So huku tunalimanga na ng'ombe. So kwanza, kitu ya kwanza ukiangalia hii mchanga, waoneshe hapa. Hii mchanga unaona huku kumeshalimwa tayari. Ni ile tu ni kama kwa uproot, eh. Alafu kisha uproot sasa ndio unaanza mambo ya farming ya kupanda watermelon. So the process, I will be taking you through the process. Kitu ya kwanza nimeshabuy mbegu za melon, nitawaonyesha how they are prepared. Hizo mbegu niko na hizo mbegu, but nitawaonyesha venye huwa zina prepariwa. Nimebuy pia mbolea, nitakuwa nawaonyesha, lakini for now I want to show you something. So ukipanda watermelon, what I've learned is lazima utumie hesabu. Unaona zile vitu zenye ulifundishwa shule, lazima utumie hesabu. So after kuprepare hii shamba hivi, lazima tuchimbe hizi mashimo. Unaona huku kuna mashimo huku. Ukiangalia hizi ni mashimo, na hizi mashimo unapima. Hauweki tu shimo kuweka. Unaona unaweka mguu inaenda, inaenda, inaenda. So hapa unapanda mbegu. Weka kamera hivi. Hivyo venye umeshika. Huyu mwenye anachukua kamera ni mgeni kwa hii maneno. Usiweke kamera hivi kwa sababu hii ni YouTube. YouTube lazima kamera ikae hivyo venye iko. So hapa tunaenda mashimo kwa mashimo. So kujeni muone venye nachimba hili shimo. Kuja waoneshe saa huko. Utakaa wapi? Mbele. So tunachimba kutoka leo tunafanya content hapa. So tunaenda hivi.
Hebu toka.
Tunaenda hivyo.
Songa huko, kaa huko.
Huku tuko Kwale County. Unaenda hivyo, uchimbi sana, unachimba tu kidogo kidogo venye mnaona, na mkiangalia tuko na hii line. Hii mti, hii kamba tumeweka ndio at least hizo line ziende straight. Okay? So unapima na ka distance. Wengine wanaweka 45 centimeters, wengine wanaweka 30 centimeters kulingana na wewe. Mimi I think naweka 60 centimeters. Okay? Shamba ni kubwa, so space iko, ndio zikimea zinamea vizuri. Okay? So tunafanya hivyo, tunachimba shimo one by one. Alafu sasa nitawaonyesha processes zote. So make sure you subscribe, eh? Haya, tumemaliza hiyo ya kwanza. Okay? Unaona hivyo? Yes. So tukishamaliza hapo tunapima tena kwenda hivi, kwenda hivi chini. Okay? So tunaweza pima mguu mmoja hapa. So
Hapo kwa kisigino yako.
hapa
Hapo umekanyanga tu.
hapa hivi.
Eh.
Hapo. Sasa hapo nitachukua hii kamba
Hapo.
Nitoe hivyo, nigongelee hapa. Okay? Nigongelee hapo. Ndio sasa nikuje na kamba. So kuja. So guys, make sure you subscribe. Subscribe to this YouTube channel. Naenda kuweka line huku, eh. So guys, nitakuwa nawaonyesha every process. Kuweka mbolea, kunini progress na venye tutauza mpaka wakati wa kuuza. So napanda half an acre. Half an acre. Lakini guys, wacheni niwaambie, mbegu ya watermelon Kenya ni expensive. It is very expensive. Usifunike hizo shimo wewe na mguu. So pia hapa nakuja nafanya hivi. Unaona? So nitaweka kama nini yangu wapi? Hapa hivi.
Pima hiyo upande wa
Eh.
pima step wewe.
Nimepima.
Pima wewe baba.
Hapo. Hapa. Unaona hapo?
Go straight.
Eh. Guys, this is not easy. Tunaanza hapa. Eh. Alafu nafanya hivi. Haya, unasonga hivyo. Mguu yangu ni mbaya moja. So guys, this is the process.
Angalia yule mtoto kule andani mabati. Yale siwe yale mabatanga.
Guys, mbegu ya watermelon unaekanga kamoja seed by seed. Okay? Imefika minutes ngapi?
7.
Eh?
7.
Hivyo.
Hapa mambo na mitandao.
Ikifika 9 ukate. Sawa? Kumbe ni kazi. Kumbe guys, hii ni kazi. Eh? Kumbe farming iko na maneno hivi. Hmm?
Vilu.
Asipande waweka mwanda. Asipande hapa. Aende kupanda huko kwao maji moto.
Kata simu, kata simu. Kata simu.
Wafungue.
So guys, this is the second day ya kunini? Ya kuchimba mashimo. So tunatumia kamba. Tunatumia kamba kupima. Kuna mwenzangu huko. Wewe umegonga wewe?
Yeah.
Karibishie huko kamera huko. Gonga hapo. Huyo ni mwenzangu guys. Hapo tunaweka kamba ndio tupate straight line. Kuja huko. Kijana wa kamera. Karibia. So guys, we are measuring 1 meter. Alafu tuna measure kitu kama 60 centimeters kwenda hivi. So tunachimba mashimo. Unaweza waonesha hizi shimo tulichimba huku. Huku kote tumechimba mashimo kutoka huko. Huko mahali nawaonesha. Na this is the second day. Hii ni siku ya pili. Tushazoea hii kazi. Guys, sijawahi panda watermelon. This is my first time. So you will walk with me this journey. Nikimwaga mbolea, nikipanda. So tunamalizia tu hapa, halafu tuwaletee mbegu muone venye inakaa na muone tukipanda. Eh? This is around a quarter of an acre ama nusu. So mbegu yenye niko nayo ni ya kupanda nusu eka. So we want to start today kupanda hizo watermelon. Nitakuwa nachukua mbegu niwaoneshe kila kitu venye tuna nini. So guys, sasa tumefika wakati wa kupanda our watermelons na I've never done this. Naambia Mungu, Mungu bariki hii matikiti imee. I have never done this. I'm so excited about this. And nilinunua mbegu. Hii mbegu ni ya nusu eka. Niliambiwa ni ya nusu eka. Kuja waoneshe hapa. So hii mbegu inakaanga hivi. Mnaona hivyo? Inakaa hivyo. So hii mbegu lazima usoak.
Ukinunua kwa duka lazima usoak. So unasoak kwa maji, unasoak kwa maji, na ukisoak kwa maji ndio itoe ile, sijui walikuwa wanaita fermentation ama nini, zile dawa chemicals zinawekangwa kwa dawa, ndio maana una soak overnight. Na sasa hii unafaa upande mbegu moja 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 moja. So kila mbegu hapa ni very important. Unaona venye zinakaa, hizi ni watermelons, hizi ni sweet melons. Kila mbegu hapa ina matter. So hii maji nitamwaga chini, nitaitoa juu sasa hii maji, na hakuna mbegu inafaa kukosa kupandwa. So kamoja kameanguka guys. Kamoja kako hapa, hebu one jaka kako hapa kameanguka. Kila mbegu hapa ni muhimu guys. So sijawahi fanya hivi. Onyesha hapa, karibisha kamera.
Kengine.
Nakaribisha kamera bwana. Unaona vile tunaanguka?
Ingine.
Tunaanguka kabisa. So guys, hivi ndivyo mtu anafanya. Unatoa hii maji yote. Acha tutolee tu hapa. Hata zikianguka niokote.
Ningetumia chungio.
Ndio hivi. Na mkono chini. Zinamwagika mingi. Ni sawa tu, tunaziokota.
Zinapita maji.
Uzuri ni kubwa.
Unaona maji makubwa.
So guys, sijui hizi mbegu ni ngapi? Sasa ikiwa hivyo iko sawa. So tuziokote. Juu hata zikimwagika kwa mchanga si lazima zikuwe safi. Ndio zinaenda kwa mchanga. Wanasemanga tulitoka kwa mchanga. Guys, land is a very good thing. Ukikuwa kamoja kameshaingia, hebu tupande haka John. Haka hivyo tunafanya tu hivyo. Kidogo tu, eh? Hivyo tu tunakaacha hivyo. Sawa. Sasa hapa
Panda kenyewe. Panda kando yake.
zokote zote. So guys, nazunguka nikipanda kamoja kamoja. Haufai kupanda mbili ama tatu. Na ukiangalia tumepanda karibu na boma kwa sababu guys, boma ndio ile iko pale.
Mramba huyo. Shaonyesha. Unaona kisanii.
Kwa sababu hiyo boma, hebu onyesha tu. Boma ndio hiyo guys, na tumepanda hapa ndio tuweze kulinda.
Panda hapa.
Unajua huku watermelons ziko na pesa. So zinaweza ibiwa. So lazima tupande karibu na home.
Ipo shapanda.
Mahali ni home. Ndio kwa mpole kamoja tu. So tunapanda hivyo. Kuja tuanze na line hapa. Kuja tuanze na line.
Jani ya kikiji.
So John, hapa tulikata line zenye zimekaribiana sana.
Yes.
Sasa itabidi turuke line moja. So tunataka kupanda. So tutaanza hapa. Guys, tunaanza na hii line.
Tunaanza hapo.
So guys, wacheni tupande mkiona. Mulika imeenda.